Kamati ya mazungumzo na maridhiano imetaka wanachama wake ambao ni viongozi bungeni kuwasilisha mswada wa kubuni kamati hiyo rasmi ili kuhakikisha yatakayojadiliwa yana nguvu kisheria. Katika kikao cha leo, kamati ya kiufundi ilijumuishwa rasmi na sasa inatarajiwa kufanya vikao kuorodhesha masuala ibuka ya ni yapi yatakayopewa kipaumbele.
Wanachama wa kamati hiyo walijumuika katika ukumbi wa Bomas wakiwa wameandamana na wale walioteuliwa na vyama vyao kama wanachama wa kamati ya kiufundi. Lengo la kikao cha leo likiwa kuidhinisha rasmi kamati ya kiufundi ili nayo ianze kazi ya kujumuisha masuala yaliyoibuka na kuyaorodhesha ili kufanikisha kutatuliwa kwake.
And this is a team that will be backing us up in the dialogue team. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible.
The teams are actually going to synchronize the agenda.
Hata hivyo, kabla ya vikao kuanza rasmi, kamati hiyo ilitaka mswada kuwasilishwa bungeni ya kutambua uwepo wake kisheria ili majadiliano haya yanakiliwe katika kumbukumbu za sheria. Na japo maswali yameibuka kuhusu nia ya ziara ya seneta wa Delaware kutoka Marekani Chris Coons aliyekutana na kinara wa upinzani Raila Odinga, maswali zaidi yameibuliwa kuhusu iwapo wanakamati hao wataafikiana kuhusu maswala ibuka.
As far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way.
We have also indicated that we are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. And therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins because we have now the two technical teams from both sides formally constituted.
Ingawa macho ya Wakenya yameelekezwa kwa kamati hiyo, imani ikiwa mwafaka utapatikana, ni bayana kuwa wana kibarua kikubwa, kwani duru zinaarifu kuwa tofauti ziliibuka kuhusu matakwa ya pande zote na jinsi yangeangaziwa, kwani kila mmoja anavuta kwao. Upande wa Azimio ulikuwa umetaka wanadiplomasia na viongozi wa kidini kujumuishwa katika mazungumzo hayo, lakini Kenya Kwanza ilishikilia kuwa muda bado wa kujumuisha makundi hayo.
The dialogue in the country of Kenya should be people-driven dialogue, not leaders-driven dialogue.
Kundi moja la shirika la kijamii lilifika katika ukumbi huo wa Bomas likitaka maoni yao kujumuishwa kwa kikao hicho, wakisema wanasiasa hawawezi kutatua masuala yanayowakera Wakenya bila kuwahusisha. Hata hivyo, ombi lao lilikataliwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka ukumbi wa Bomas.